Binadamu.
Okay, mchezo mwingine Simba ugenini. Anapigwa bao 1-0 na FC Platinum.
I think moja kati ya vitu ambavyo inaweza ikawa ni somo kwa watu wengi sana ambao hawafuatilii michezo ya hizi timu ambazo zinakutana na timu zetu, na wanaweza kujifunza kitu, kwa maana ya ukiangalia Platinum, jinsi walivyokuwa wanasemwa na CEO wa klabu ya Simba aliweka bayana hilo kwamba hawajacheza michezo ya kimashindano muda mrefu sana. Hii takriban mechi yao ya 5 ya kimashindano kwa mwaka huu, lakini angalia namna walivyokuwa wanacheza kwa discipline hii leo first half, namna gani ambavyo nafikiri walifanya homework wakajua threat ya Simba iko wapi. Namna gani ambavyo watacheza na Chama, watacheza na Miquissone, utawazuia Simba katika zile space za kudribble kuelekea katika maeneo hatarishi. Ukiangalia nafasi ya wazi kabisa ya Simba kipindi cha kwanza kabla ya kubadilika kipindi cha pili, kwa maana ya kufanya mabadiliko ya wachezaji, ilikuwa ni Hassan Dilunga, pasi nzuri sana ya Chama.
Hassan Dilunga ya Chama.
Lakini angalia Platinum walivyokuwa wanacheza na baada ya kupata goli pia walivyokuwa wanacheza, ingawa second half ile hali wanasema match fitness ilionekana kwao, kwa sababu switching ya kumwingiza mtu kama Larry Bwalya pamoja na Mugalu iliwafavor sana Simba, na Simba walitengeneza nafasi nyingi za kufunga kipindi cha pili. Kwa hiyo nilivyoitazama mechi nafikiri wanaweza wakabadili matokeo kwa mechi ya hapa.
Ya marudiano.
Yes.
Lakini nadhani pia tactics za kocha wa Platinum pia tuzisifie. Aliwaruhusu Simba wawe comfortable. Akawafanya Simba katika zone yao.
Katika zone yao sana.
Aliwaruhusu Simba wawe comfortable. Na Simba walivyokuwa comfortable wakaamua kucheza mpira ule waliozoea, Mkude atapiga juu, itarudi. Zilikuwa ni pasi nyingi ambazo hazina madhara makubwa.
Hazina madhara.
Na kama alivyosema Edgar, wameshafanya homework yao. Kwa walivyofanya homework yao wakaenda kuziba moja kwa moja mianya ya Miquissone, akawekewa watu wawili pembeni, kwa maana ya winga.
Spaces.
Yule winga wao alikuwa mara chache sana utamuona anakimbia mbele, na kila alikuwa akikimbia anasababisha madhara kwa sababu alikuwa ana mikimbio michache. Kwa mara nyingi alikuwa anaziba spacing ya Miquissone ili Miquissone asiweze kukimbia kwa urahisi. Katikati ya uwanja wakamnyima nafasi Chama. Na katika nyakati ambazo Chama alipata nafasi ndio hiyo nafasi yenye madhara. Utakuja ugundue nini? Utakuja ugundue kwamba wachezaji wote ambao kwa Simba wana madhara makubwa muda mwingi, wengi walibanwa, na ndio maana nafasi ya kwanza ilienda kwa mchezaji ambaye walikuwa wako hata attentive naye. Kwa sababu ukiangalia run ya Dilunga kimsingi ni run ambayo beki yote haitakiwa awe nayo. Lakini utaangalia yule beki alikuwa moja kwa moja kwa attentive wale mabeki wawili na Kagere pamoja na mikimbio ya Chama. Na ndio maana Dilunga kabaki wazi. Na ndio linakuja lile swala Edgar unalosema hapa kila siku kwamba kucheza away. Dilunga anatakiwa kwenye mentality ya kawaida hajue kwamba unapocheza away pengine ile ndio inaweza ikawa nafasi pekee kwenye mechi.
Huwezi kuipata tena mpaka dunia ikapinduka.
Uwezi
Umeelewa? Na mpaka mechi ikamalizika.
lakini
Na ndio hivyo, baada ya wao kupata goli dakika 17 kwa counter nzuri, kwa ndio maana anasema Simba walikuwa comfortable. Kwa hiyo walipopiga mpira mmoja wa kasi mbele, ukaona kabisa mabeki wote wa Simba walikuwa out of space kwa sababu ni mtu mmoja alikimbia kwenye nafasi akawazidi akafunga.
Na kosa kubwa alilolifanya Serge Pascal Wawa, yule mtu anakimbia mita 20 kuelekea kwenye lango la Simba.
Sergio Pascal wao.
Serge mtu wa mwisho ambaye yuko nje ya box, kwa alikuwa anamalizana naye mapema huku ana risk kwa kupata kadi ya njano.
Lakini no, yeah, pale ile ilikuwa anakuwa mtu wa mwisho kwani inakuwa ready ile.
Bado kulikuwa kuna Erasto Nyoni alikuwa anakimbia kwa ajili ya kama switching
No. No, pamoja na switching marking ya mtu wa mwisho, sababu yule jamaa alikuwa tayari kishatizama uelekeo wa goli. Kwa hiyo Serge Wawa kwa sababu Serge Wawa alipoenda kumfanyia tackling ni kama yadi 4 kutoka kwenye box.
na hakuweza kumfanyia tackling.
Na angefanya ile kwa sababu mpira ulikuwa ushatembea, ile kwa ni straight red card.
Ngapi?
Goli 1-0, Yanga alishinda goli 5-1.
Lakini hizo historia hizo sasa. Hizo historia sijui tusubiri, lakini anatukumbusha kilichotokea kipindi
Umeona bwana. Anatukumbusha, yes.
Yes.
hicho.
Edgar, swala la Mugalu kuanza kwenye game inayofuata.
Hasa majukumu ya mwalimu bwana.
Na unasema yani kwa perspective ya namna alivyocheza. Yeye kumuona kama mtu ambaye kwa namna ambavyo pressure ilivyo.
Nafikiri amekuja katika wakati sahihi sana Mugalu. Baada ya kuwa majeruhi, anarejea katika mazingira ambayo Simba wanamhitaji. Ana vitu viwili au vitatu vikubwa. Nafikiri wewe pia umemwangalia, Alex pia umemwangalia. Movement zake ni za hatari sana. Positioning nzuri sana, alafu ball control. Kwamba kuuficha mpira, akauguide wenzake wakaingia kwenye space, akagawa pasi, akakaa katika mazingira mazuri ya yeye kupasiwa pia.
Mpira sio chumba kizuri.
Nakumbuka hata kwenye game ya KMC ambayo ndo nadhani alirejea.
Yuko vizuri.
Ilikuwa alibadili sana mchezo na alikuwa anatokea pembeni.
Alirejea.
Aliingia kama mshambuliaji wa pili lakini akawa anatokea Champions League.
Hatua ya mchuano wa Champions League, wanashuka huku na wanataka kwenda katika hatua makundi, lakini Hemed Morocco na Namungo walikuwa wanapaswa kushinda zaidi ya goli 4 na kuendelea kama isingekuwa utulivu wa wachezaji ambao nimewataja.
Nadhani Edgar nakubaliana na wewe, na pamoja na kumsifu Hemed Morocco kwa kazi nzuri ambayo ameshaifanya kwa tangu amechukua timu, kwa sababu sio kazi nyepesi, unachukua timu ambayo tayari ishajengwa na mwingine na unaikuta ipo kwenye mashindano zaidi ya moja na inabidi uende nao sawa na unakuwa unapata ushindi. Lakini pia namlaumu kwa maana kwamba na Edgar, bahati mbaya sana watu huwa wanatuzuia tusichukulie mifano ya nje, lakini huwa kuna mtu ambaye, kuna mmoja ya makocha ambao unapenda kuwataja, tuongelea Pep Guardiola. Pep Guardiola ukikaa vibaya anamaliza mechi hapo hapo.
Anamaliza mechi hapo hapo.
Mapema kabisa.
Ni 4-5 zina, na unamuona ni anakuwa mkali kwa sababu anaona kama wachezaji wanazingua, anaona anakuwa mkali, sio? Kwa hiyo ni jukumu pia la kocha siku zote kama mechi, unajua bahati mbaya Luambano, kama mimi ni mpinzani wako, si ndio? Ukishanipiga jabu mbili ukaona huyu zinapenya, unajua huwa kuna ile fikra inakuingia kwamba huyu vyovyote vile amalizi ile pambano, kumbe huwezi
Zinapenya.
Kwa sababu Coutinho kwa mechi hizi za Afrika bao 2 bado si kigezo.
jua, sio kigezo, ndio ninachosema.
Sio kigezo.
Kwa hiyo
Na hasa Sudani bado sio sehemu salama hivyo.
na tunavijua hivi vilabu Al Hilal ya
Nakumbuka Azam walisha kucheza na El Merreikh ya Sudani.
Yes.
Akashinda hapa, nakumbuka goli 2. Alikwenda kule akala 3.
Safi kabisa.
Tatu kabisa, ingawa zilikuwa za mizengwe mizengwe, lakini ndio soka letu la Afrika.
Ndio, of course.
Sasa ilibidi mechi, lakini sometimes experience ya michezo ya kimataifa. Kama wangekuwa experience wangejua bani tunamaliza mechi hapa nyumbani, tunampa punch
Na naungana na wewe katika hiyo.
Na
akatafute 6 kwake kama anaweza.
ndio hapo Alex napozungumzia swala la kocha kwamba kwenye ndio nachosema kwenye sideline una kwa mfano ukishaona tangu first half kuna zile blunders zinazofanyika, si ndio?
Kocha anaelewa
Una push vipi wachezaji wawe attentive ndani ya uwanja? Kwa sababu kama anachokisema, bahati mbaya pia tunasahau pia wachezaji wana saikolojia. Wakishaona game ni laini na wameshamkamata mtu, na wenyewe kuna namna ambavyo wanajaribu kunini ku retain energy zao, si ndio? Ndani ya uwanja. Sasa bahati mbaya ndio hiyo unayosema wewe, kwa experience huyu yeye hawazi game ya pili kwamba ile game inaweza, kwa sababu kama hivyo hajawahi kukutana na mizengwe, hajui kule mizengwe inapigwaje, hajui kwamba baada ya kupokelewa na Yutong anaweza akapokelewa na basi ndogo, na si ndio timu siku hizi zinaandaa mazingira ya mapokezi ya timu pinzani.
Kwamba kuna game nyingine. Tena kama kule Sudan, mimi nilishakwenda kule mkitua airport pale, wale waandishi wa habari wote kamera zao zinabaki pale.
Usiende mbali na Pierre-Emerick Aubameyang sijuzi, na ni timu za taifa.
Mnaambiwa mtakuja kuzikuta wakati mnarudi. Mimi nakumbuka niliwahi, nilikuwa na nani na huyu Atibu, tuenda kwenye mechi moja ya Azam na El Merreikh. Mimi nakumbuka tulifanikiwa kupita na kamera kwa sababu tulikuwa tuko na naibu waziri wa michezo.
Kwa sababu mliwahi.
Sasa wakawa wanatutamani, tulikuwa katika delegation tofauti. Timu ilitangulia kama jana, sisi tulikuja siku ya pili yake, wakati ule Juma Nkamia. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye na Juma Nkamia ambaye tulikutana naye tu airport, tukaenda tukawa tuko pamoja. Sasa pale wanatuona tuna kamera. Sasa wale wakawa hawa from Tanzania. Wanatutamani hawa hawaji kwenye mechi hawa, kila kiangalia unamuona yule mheshimiwa naibu waziri. Kwa hiyo wakawa wanatamani vile vifaa, lakini wakawa wanashindwa. Mwisho wa siku afu akawa waziri anatuambia, vipi twende twende twende, wale wakabidi wakaza, ndio sisi tulifanikiwa, tuliingia nazo.
Maana unaweza ukaambiwa hapa nchini kwetu tunachaji kodi ya kurusha matangazo ya mpira, kuchukua picha za michezo.
Otherwise mzigo ulikuwa unabaki pale.
Kwa hiyo mimi naungana na wewe, ni experience na kujua demand ya michuano mikubwa kama hii. Unapompata mwenzako yuko dhaifu hali, unambamiza kadiri unavyoweza.
Unamuumiza
Edgar, timu ya taifa ya kina Pierre-Emerick Aubameyang Gabon, wakati wanaenda kucheza mchezo wa marudiano wamewekwa airport masaa mangapi?
Gabon. Gambia pale International Airport.
na watu hawajui kama kuna mchezaji wa Arsenal wala nini mle.
Gambia hawajui
Aliwafanyia vipimo, kaenda Mlandizi kwenda kuchukua majibu.
kuchukua majibu
Alafu nyie baba.
Maabara ndio iko
Alafu nyie
na passport zikakusanywa.
zimekusanya.
zikakusanywa vile vile.
Kwa hiyo hamwezi kuondoka mpaka zile.
Passport hamwezi kutoka pale.
Hawezi kuondoka. Of course, it's a nature ya soka la Afrika, na ndio maana hutoshangaa kwamba wewe unashinda goli 2, mwenzako anakupiga goli 3-0. Na maisha yanaendelea na wewe unatoka
Yanaendelea kabisa.
Kwa sababu kwanza ukishafanywa vile unaingia uwanjani una hasira.
katika mashindano.